Walipoteza haya wakafuta uchaguzi. Sasa nasema bila ya kumung'unya maneno, mwaka huu CCM hamchukui hata siku moja. Kama ungeandaa uchaguzi huru na wa haki, tungekubali matokeo, lakini mazingira yote yanaonyesha kwamba si uchaguzi huru na wa haki, ni uchaguzi ambao tume ya uchaguzi inalazimisha kwa lazima Hussein Mwinyi aapishwe. Sasa tunasema, nasema kwa kauli musikie nyote, aisikie Babu Ali, aisikie Magufuli, kwamba mwaka huu tuko tayari kwa lolote, tuko tayari kwa lolote. Ndugu zangu, kuna wagombea 17 kwa vyama 17 kwa urais, lakini wagombea wenye mwelekeo ni wawili tu. Wa kwanza ni mgombea wa ACT Wazalendo, wa pili ni mgombea wa CCM ambaye tumemwacha nyuma sana kabisa. Sasa nasema mwaka huu kuna ulazima wa ACT Wazalendo kushinda. Kwa sababu nini? Miaka yote tunashinda, wanatunyang'anya watu wakidhani kwamba tutapata maendeleo, lakini kila mwaka hali ya maisha ya Mtanzania, hali ya maisha ya Mzanzibari inakuwa mbaya zaidi. Kweli uongo? Chini ya utawala tukwenda hii tangu 95 CCM wanapochukua, kila siku umaskini unazidi katika nchi. Leo hali yako ya sasa hivi ni mbaya zaidi kuliko tarehe 15 mwezi wa 10 2019. Badala ya kwenda mbele, sisi tunafanya nini? Tunarudi nyuma. Kwa hivyo maskini, ufukara katika nchi hii unazidi katika nchi hii. Sasa CCM waulizeni kuchukua madaraka kwa nguvu, mbona mnashindwa kuondoa umaskini na ufukara Zanzibar? Hawana nia. Lakini huduma zote za kijamii, angalia afya, wanajisifu, sisi tumejenga vituo vya afya vingapi, hospitali ngapi, lakini kituo cha afya au hospitali si jengo, si jengo, liwe na x-rays, liwe na dawa, liwe na madaktari waliofunzwa kweli, sio jengo tu. Leo Babu Ali huyu aliwaahidi kwamba dawa bure hospitali. Kweli uongo? Nimemsikia kwa sikio langu, kwa sikio langu anasema tumeleta dawa nyingi nyingi sana. Zaidi lakini hazionekani, hazionekani, zinakwenda wapi dawa hizi? Sasa tukuulize wewe bwana wewe, Hizi dawa ambazo wanadai umeleta zinakwenda wapi? Sawa sawa. Wewe ukienda hospitali leo unamuona daktari anakuandikia dawa, nenda dirishani. Ukienda dirishani unaambiwa labda Panadol tu. Au jamani, nasema uongo? Nasema uongo? Dawa nyingine unaambiwa pale dirishani kanunue. Kwa sote, kwa sote, kwa ACT Wazalendo, kwa CCM vile. Sio kama CCM wataambiwa na dirisha letu pale kwenye kura. Sote sote hapa pamoja na askari wetu wote hao wanaumwa binadamu hao, au sio? Wana watoto hao, au sio? Wakienda hospitali wanaamba kama naumwa wewe na anaambiwa wewe, hapa bahati mbaya bwana, nenda ndugu hilo hapo. Sawa sawa. Kwa hivyo hali ya huduma ya afya ni mbaya. Leo hospitali inafika hadi hata chombo kidogo cha x-ray hawana, x-ray hawana. Anasema angalau x-ray hata ya kupima mkojo hawana. Yaani miaka yote hiyo 95 mpaka 2020, miaka mingapi hiyo? 25. Wanaiba tu wao, wanakaa madarakani sawa sawa na wale wapumbavu wao wanasema tumeweka tumechukua. Wameweka wamechukua. Haya ndugu yangu, Sheikh Walid akiumwa anakwenda Cuba. Sheikh Walid akiumwa anakwenda wapi? Cuba. Babu Ali akiumwa anakwenda London. Haya, wewe ushaweka kuchukua, unakwenda wapi umeumwa? Ndugu zangu wadogo, tuamke, tuamke ndugu zangu, tuamke ndugu zangu. CCM mshaipa nafasi ya kutosha, na kama ni wafanyaji wangefanya, kama ni wafanyaji wange nini, wangefanya. Hivyo hivyo kwenda kwenye elimu, madarasa watoto mpaka 120. Kweli uongo? Darasa moja, kweli uongo? Mia ngapi? 120. Na mjue darasa lina walimu wawili, mmoja ana bakora, kazi yake kuweka nidhamu. Mmoja ndio kwenye ubao na chaki yake. Hebu niambia, watu 120 unafundisha vipi? Inawezekana? Sisi tulipokuwa wanafunzi, darasa langu mimi watu 30 tu, haizidi. Sawa sawa. Watu wangapi? 30. Ndio maana mwalimu anapata uwezo wa kutosha wa kumshughulikia kila mtoto. Akitoa homework ukileta, ana uwezo wa kusahihisha mabuku yote. Leo kuna watu 120 na darasa moja, darasa hili na lile na lile. Hata hiyo kazi ya homework utatoa, na ikitolewa saa ngapi utaipitia? Na ukipitia mimi na ndugu wangu wanasoma, wanatoa mitihani. Sasa masuala au hesabu, ukiangalia swali na jibu natolewa, lakini mwalimu anaandika, anapiga right sawa sawa, lakini ukizama ukiangalia kwamba kapotosha mwalimu sawa sawa, lakini silaumu, atafanyaje? Watu 120. Kwa hivyo kila mwanafunzi anamtilia tu right, amtilia tu tiki sawa sawa. Watoto wetu Hawasomi. Lakini niambieni, kuna mtoto wa waziri wote hapa anasoma katika skuli zetu? Wapo hawa wanasoma ama katika private school wanaolipiwa, au yuko karibu ni Nairobi, Kampala. Kwa hivyo hawa watoto wao wanawasomesha vizuri. Sisi watoto wetu wa Ngumbaro ndio hivyo hivyo, mtoto anafika mpaka darasa la sita hajui kuandika Kiswahili.
Ukimwambia niandikie jina lako hawezi kuandikia.
Mpe gazeti asome wa Kiswahili.
Lakini wake
yuko Kampala, akirudi hapa anapiga kitu mpaka Kiingereza anakijua. Matokeo yake nini? Matokeo ni kwamba wao watoto wao wanawasomesha vizuri kwa madhumuni, wakiondoka watakuwa wakongwe, wazee, wamekufa. Mwanao ambao hajui kusoma hawezi kuchukua nafasi ya mtu yule. Kwani uongo? Kwa hiyo wanajenga tabaka katika nchi, wanajenga tabaka katika nchi ya watawala na watawaliwa. Nyinyi nyote ni watawaliwa, wao ni watawala na watoto wao. Lakini angalia barabara zenu. Nimefurahi leo nimeona barabara ya kuja hapa angalau inapitika, alhamdulillah rabbil alamin, inapitika. Lakini tuombe Mungu wakirudi hawa CCM kuitawala nchi hii, baada ya miezi 6 barabara hii haipitiki. Kwa hiyo katika mfano, angalieni barabara nyingine si zinajengwa na mabwana na wanafungua, baada ya miezi 6 zinapitika tena, kwa sababu zinajengwa chini ya viwango. Leo watu wa Mwanda niwaulize, maji mnayo hapa? Maji mnayo kwa Mwanda? Haya, miaka yote hiyo CCM wako wapi? Washindwe kuwaletea maji hapa, washindwe kuwaletea maji hapa.
Kwa hivyo tunasema
waheshimiwa,
kwamba CCM
haipo madarakani kwa ajili yako. CCM ipo madarakani kwa ajili yao wenyewe, kujinufaisha wenyewe. Jana kuna Magomeni nilizungumza wizi wanaofanya watu hao, wizi mkubwa sana, rushwa. Rushwa imezama Zanzibar, ndio maana Zanzibar haina maendeleo, haina maendeleo.
Kwa hivyo
nasema CCM wameshindwa kuleta maendeleo Zanzibar, lakini kubwa zaidi ni kwamba nchi yetu wanaichuza. Unaelewa? Nchi yetu wanaichuza
kwa kitu
kinachoitwa muungano. Ndugu zangu, muungano ulikuwa au ulifanywa mwaka 1964 Januari 12. Sawa sawa. Lakini nataka niwaambie, kabla ya muungano huo kulikuwa na kipindi kifupi ambacho Zanzibar ilikuwa ni nchi taifa huru kabisa. Sawa sawa. Zanzibar ilipata uhuru wake kutoka mkoloni Mwingereza mwaka au tarehe 10 Disemba mwaka 1963. 1900 na ngapi? 63. Hapa alikuja mume wa Malkia Kuja kushusha bendera ya Uingereza na ikapanda bendera ya Zanzibar. Hapo siku mbili tu au tatu baada ya hapo, Zanzibar ilikubaliwa rasmi kuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Zanzibar ilikubaliwa kuwa mwanachama wa Commonwealth, Jumuiya ya Madola. Zanzibar ilikubaliwa kuwa mwanachama wa OAU, sasa hivi wanaita AU. Zanzibar ilikuwa na mabalozi wake katika nchi mbalimbali duniani, hasa zile nchi muhimu. Tulikuwa na mabalozi Marekani,
tulikuwa
na mabalozi Uingereza, tulikuwa na balozi Indonesia, mabalozi kamili kabisa. Ukaja muungano, ukaja muungano. Kwanza yakaja mapinduzi tarehe 12 Januari 64. Lakini la ajabu ni kwamba CCM wanakazania mapinduzi, ule uhuru wa 63 wao hautaki kabisa. Jiulize, ingekuwa Uingereza bado yuko hapa, wangefanya mapinduzi hao? Wangethubutu kufanya mapinduzi hawa? Lakini mapinduzi wamefanya baada ya kuwa na serikali ya wananchi. Wananchi wakapinduana wenyewe ndani ya nchi. Sawa sawa, huwezi ukasahau historia. Hawa wanapotosha historia, wanakataa historia ambao ni ukweli.
Hivyo wanakataa kwamba 63 Zanzibar haikupata uhuru. Mimi siku hizo 63 ni kijana shababu kabisa, shamaliza form 6, lakini badala ya kwenda Pemba nikasubiri uhuru. Sawa sawa, nikasubiri uhuru, tukaushuhudia bendera ya Uingereza ile inashushwa, bendera ya Zanzibar inapanda. Mzee Abeid Amani Karume mwenyewe alikuwepo viwanja vya Maisara pale, kwa macho yangu kamuona kabisa kabisa. Kwa hivyo Mzee Karume anajua kwamba kama hatukupata uhuru pasingekuwa na nini mapinduzi. Lakini leo watu kama Babu Ali wanasema uhuru hasa ni tarehe 12 Januari, lakini tarehe 10 Januari ilikuwa tarehe 12 Januari, tarehe 10 Disemba 63, tarehe 10 Januari, tarehe 10 Februari, tarehe 10 Machi, tarehe 10 Aprili. Kipindi hicho ndo Zanzibar ilikuwa huru. Nanaelewa jamani? Nanaelewa. Lakini kuanzia tarehe 26 Aprili tukaambiwa tena, mimi mtu na akili zangu, tunasikia tu kwenye maredio kwamba Zanzibar na Tanganyika zimeungana kufanya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaambie, hakuna Mzanzibari ameshirikishwa hata mmoja, hakuna hata mtu ambaye ni muhimu sana katika mambo haya, mwanasheria mkuu wa Zanzibar hakushirikishwa. Lakini bara Nyerere aliwashirikisha wanasheria wake. Kwetu alikataa ndugu Turajo, pana nia njema hapo, alichukua Mzee Karume, Akamwona huyu naweza kumwendesha ninavyotaka, akafanya muungano ovyo kabisa ambayo inaiua nini Zanzibar. Akasema tutakuwa na serikali mbili tu. Hizi ni nchi mbili za ungana. Uzoefu unaonyesha duniani kama nchi mbili zinaungana mnakuwa na serikali tatu, serikali ya kila nchi na serikali hiyo ya muungano wenyewe federation. Lakini Nyerere kataa kata kata, asema sisi Tanganyika hatutaki serikali, nyie Zanzibar tukueni serikali yenu. Niulize, hivyo alikuwa na nia njema? Hakuwa na nia njema. Kilichotokea muungano Tanganyika ndio ikawa muungano. Tanganyika ni nini? Muungano. Zanzibar ikapewa kiserikali chenu, lakini amri zote za wapi? Dodoma, wakati Dar es Salaam. Tunafahamiana? Tumeungana 64, wamekubaliana kwa watu hawa mambo 11 tu. Mambo mangapi? 11. Lakini kila kipindi mambo ya muungano yalikuwa yanaongezwa, na ukiongeza mambo ya muungano, maana yake unapunguza madaraka ya Zanzibar, unayapeleka bara. Sasa tunaambiwa kuna mambo ya 24 ajili ya muungano, lakini yakinyambuliwa haya yanafika mambo 34 ambao Wazanzibari hamna uamuzi wowote, hamshiriki hata kutunga sera ya mambo hayo, wanafanya wenyewe wakubwa peke yao. Kwa hivyo tulichobakishwa ni kidogo, na hiyo kidogo hatuko huru kuiamulia wenyewe. Kwa mfano, kuna jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki inasimamia mambo 17 kwa jumla, lakini katika hayo mambo ya muungano ni manne tu, mambo 13 si ya muungano. Ingepaswa Zanzibar kuyashughulikia wenyewe, lakini leo yote haya tunaambiwa ati yanashughulikiwa na Tanganyika. Haki ipo hapo? Wanatudhalilisha hawa. Huyu Babu Ali anajikombakomba, akizungumza sema muungano lazima, muungano lazima, muungano lazima, lakini yeye mwenyewe anakuadhirishwa. Ingekuwa ni mtu muungwana, angekuwa ni mtu muungwana, angekuwa chaja urais, lakini maslaha nini? Maslaha. Huyu kwa mfano kawaahidi Wazanzibari tangu 2010 kwamba atajenga bandari ya Mpigaduri. Kweli uongo? Kweli uongo? Kesho kutwa anaondoka madarakani. Ipo bandari ya Mpigaduri? Ipo? Haipo eh? Haipo eh? Kwa nini mnajua kwamba Zanzibar mwenyewe Babu Ali alizungumza na rais wa China kuomba mkopo wa kujenga bandari. Rais wa China akakubali, lakini bahati mbaya ni kwamba kwa sababu na mamlaka kwamba ule mkataba uidhinishwe, mkopo upatikane, Lazima ipatikane saini ya waziri wa fedha wa Tanganyika. Sawa sawa. Wewe ni rais, unajisifu kwamba ni rais, lakini mambo unaamua wewe yanakatiliwa na waziri tu. Wewe ni rais, unasema nchi, hayo mambo unafanya yanakataliwa na waziri tu.
Na kwa jeuri kabisa, waziri wa fedha wa Tanganyika Philip Mpango akasema kwenye bunge wazi wazi kwamba hatuwezi kukubali mkopo ule ikajengwa bandari Zanzibar, kwa sababu ikijengwa bandari ya Zanzibar itaua bandari ya Dar es Salaam. Kwa hivyo wao wanufaike, sisi tuendelee kudhamirika. Mbona hasemi kila siku wanaendeleza bandari ya Tanga, wanaendeleza bandari ya Mtwara, zote hizo haziui bandari ya Dar es Salaam. Itakayoua bandari ya Dar es Salaam ni nini? Bandari hapo wapi? Zanzibar. Sasa unaona ndio muungano wenyewe. Wazee wangu wa Donge, muone huo ndio muungano. Leo kuna mambo mbalimbali yameongezwa kwenye muungano wetu. Moja ya mafuta imeongezwa kinyemela, haikuwemo mwanzo, wakaitia mafuta na gesi asilia kuwa ya muungano, sawa sawa. Lakini niulize, Tanganyika inatoa almasi, Tanganyika inatoa nini? Dhahabu. Tanganyika inatoa uranium, Tanganyika inatoa tanzanite na madini kadhaa wa kadha. Mbona hawakuingiza kwenye muungano? Mbona kuingiza kwenye muungano? Sababu chao ni chao, chao ni chao, chetu ni chetu sote sisi na wao. Ndio muungano leo. Na sisi muungano udumu maisha. Muungano, je, mko tayari muungano ndio kudumu zaidi? Mko tayari ndio udumu? Nauliza tena, mko tayari muungano wa aina hiyo udumu? Kwa hivyo huu ni muungano, nataka kusema
ili macho
wamefika hadi mpaka rais au mgombea urais lazima achaguliwe Dodoma. Sawa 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 sawa. Mtu anayemtaka Magufuli ndiyo aje itawale Zanzibar. Kwani nyinyi watu wa Donge hamkumpeleka mtoto wenu Khalid? Hamkumpeleka Khalid? Ana kasoro gani? Khalid anajua zaidi Zanzibar kuliko Hussein. Kwani uongo? Khalid kishakuwa waziri wa fedha katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Kweli uongo? Lakini Magufuli akasema lazima nimpeleke mtu wangu. Sawa sawa. Sasa maanake nini? Maanake huyu anajua kwamba namchagua atafuata amri zangu.
Mwalimu, tuambie kwa tume wamekuita, wamekwambia nini?
Bado inafika bado, sawa sawa. Lakini nasema leo huyu bwana Magufuli mbele ya hadhara, mbele ya hadhara, na mmoja pale anamwambia Dr. Hussein, makamu wako wa pili
Ni Makame Mbarawa, anamteulia makamu wa pili, anamteua huyo huyo kama atachaguliwa. Sawa sawa. Sasa kama kataka Mbarawa awe ndio makamu wa pili au mawaziri, je, anaondoka Magufuli? Kwa hivyo ni serikali ambayo itakuwa katika mkono wa Magufuli. Sawa sawa. Magufuli analotaka ndilo atakalofanya huyu bwana. Sawa sawa. Sasa mimi nasema sisi ACT Wazalendo msimamo wetu uko wazi kabisa, wazi kabisa kabisa kwamba sisi katika mapambano haya lengo letu ni kuona Zanzibar ina mamlaka kamili ya kuamua mambo yake yenyewe. Sawa sawa. Hatukubali tena kushikiwa nadhari kutoka Dodoma. Mambo yetu yote tutayaamua Ikulu ya Mnazi Mmoja. Yote. Hatukubali tena amri ya mtu wowote. Sawa sawa. Kama utasema wao, lakini ni kinyume na sheria, potelea mbali, potelea mbali. Sisi tunaongozwa na maslaha ya Zanzibar, si jengine. Sawa sawa. Tunaongozwa nini? Maslaha ya Zanzibar. Sisi tukiwa na mamlaka kamili, kila jambo letu tutalifanya, na hilo ndo hawataki. Tanganyika hawataki, wanajua kwamba Zanzibar ikipata mamlaka chini ya Rais Maalim Seif katika kipindi cha miaka 5 yatakayofanywa Zanzibar, wao hawafanyi, watashindwa kuyafanya wao, kwa sababu Maalim Seif ataongozwa na matakwa ya Wazanzibari.
Haya basi sawa.
Sio matakwa ya Dodoma, sio matakwa ya Magufuli. Tunaelewana? Nimeeleza tangu mwanzo kwamba ukinichagua na mimi sina wasiwasi na hilo, basi tutabadilisha maisha yenu katika kipindi kifupi sana.
Mapema tu.
Tutauondoa umaskini na ufukara Zanzibar. Sawa sawa. Kila mtu awe ana uhakika wa chakula chake cha asubuhi, cha mchana na cha jioni. Mwezi mzima wewe unajua chakula kipo nyumbani kwako. Muombi mtu. Sawa sawa. Kila mmoja tunahakikisha kwamba ana nyumba ambayo anastahili kuishi binadamu. Kila mmoja atavaa anavyotaka mwenyewe. Vijana tukishafika kama hivi, kama wewe una suti yako, unavaa suti yako, unakwenda mitaani sawa sawa, kila mmoja.
Vijana bado hatujaoa.
Mimi nasema hata mvuvi chini ya serikali tunayoongoza sisi, mvuvi anafanya kazi, anapata vyombo vya kisasa sawa sawa, maboti ya kisasa, ndani mna mafuriza, ndani mna television sawa sawa, ndani mna radio call. Ukipata tatizo lolote mnapiga simu kwa radio call, na ile simu na kwenda moja kwa moja Kwenye senta ya Zanzibar Coastal Guard. Hapo hapo chombo cha Coastal Guard kinakimbilia ulipo, na si zaidi ya saa moja itakuwa imefika kuokoeni. Sawa sawa. Kwa hivyo mvuvi utakaa baharini siku 3 siku 4, samaki hawaharibiki. Kunao mafuriza ndani mule. Sawa sawa. Sawa sawa. Unayo mafuriza yako bandarini, ukifika utaitwa taratibu kabisa kabisa, vipi samaki wako kuwauza kwa nusu saa, ukishamaliza pesa zako zinapelekwa kwenye akaunti yako benki, na mwenyewe unacheka wakati wowote. Sawa sawa. Jioni utapumzika, na wewe utavaa suti kama mfanyakazi wa kilimo. Tulipokuwepo katika serikali ya umoja wa kitaifa, mimi mwenyewe binafsi nilikuwa sitoki mabondeni, mimi mwenyewe nikiwa ndio makamu wa kwanza wa rais. Mbolea tuliteremsha bei, kweli uongo? Mbegu tuliteremsha bei, kweli uongo? Dawa tuliteremsha bei, kweli uongo? Kwa hiyo kila mkulima aliweza kuwa na uwezo wa kununua pembejeo zote na utaalamu. Leo kila kitu ni ghali, wakulima hamna uwezo, hamna uwezo. Isitoshe wataalamu kupita katika mashamba kutoa elimu na ushauri. Kwa hivyo serikali yetu itahakikisha kwamba kwa kweli mkulima naye ananufaika. Matrekta yatakuwa mengi kwa bei nafuu kabisa, sawa sawa. Kila mkulima aweze kulima bila ya ubaguzi. Sasa hivi kuna trekta kama CCM wewe utakaa miezi miwili hujaipata. Wanasema uongo jamani? Chini ya serikali yetu sawa sawa, hapana atakayekaguliwa hata mmoja. Na wanaambia ndugu zangu wa CCM, chini ya serikali yangu hakuna ubaguzi wa aina yoyote kabisa. Wazanzibari wote watakuwa ni sawa, kitu kimoja, kwa sababu moja lengo letu ni kujenga umoja wa Wazanzibari wote. Kujenga nini? Umoja wa Wazanzibari. Huwezi kujenga umoja ikiwa kuna raia wa daraja la kwanza, kuna raia wa daraja la pili, kuna raia wa daraja la ngapi? La tatu. Huwezi kujenga umoja. Na leo ndipo CCM walipofikisha. Leo kuna watu maalum hata kwenye ajira, kwenye ajira. Angalieni uteuzi wa Babu Ali, angalieni uteuzi wa nani? Babu Ali. Katika makatibu wakuu wote wa wizara za serikali, watu wa kaskazini hawazidi wawili. Hawazidi wangapi? Wawili. Kuna wizara 17, lakini kaskazini nyie mmepewa wangapi? Wawili. Pemba ndio usiseme, hawana chao. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna watu maalum hao ndio namba. Sasa huwezi kuwa na nchi moja ukawagawa watu kiasi hicho. Sawa sawa. Nataka kila mtu awe fahari kwamba yeye ni Mzanzibari. Sawa sawa. Kila mmoja awe na fahari na kujisifu kwenda kifua mbele kwamba yeye nani? Ni Mzanzibari. Sawa sawa. Kwa hivyo haki zako zote, fursa zote zitatolewa kwa usawa chini ya serikali itakayoongozwa na Maalim Seif Sharif Hamad. Ndugu zangu, ubaya wawezeshwa hao ndugu zetu wa damu, ndugu zetu wa damu, kila chenye manufaa hawataki sisi. Tawapeni mfano mzuri. Kuna kisiwa kile Fungu Mbaraka, Fungu Mbaraka Miaka 122 iliyopita,
Yangu mimi 300,000 ile.
Mia moja ngapi? 22 iliyopita, serikali ya Zanzibar ilitangaza kisiwa cha Pugu Mbaraka kuwa ni mali ya Zanzibar.
74,000. Nipigie simu.
Na siku zote kila mwaka ilikuwa kiongozi wa Zanzibar anakwenda kupachika bandari nini, bendera mpya. Hata mimi nilipokuwa waziri kiongozi nilikwenda kupachika bendera mpya Pugu Mbaraka. Leo ndugu zetu wa damu wanasema ati ni chao, wanakitaka wao. Kwa nini? Kwa sababu eneo lile kuna mafuta na gesi nyingi. Sawa sawa, kuna nini? Mafuta na gesi nyingi. Kwa hiyo wanataka hii mafuta na gesi iwe ni yao. Sisi hilo hatulikubali, hatulikubali, hatulikubali. Sawa sawa. Pugu Mbaraka ni ya Zanzibar, itabaki kuwa ya Zanzibar. Sawa sawa, ya Zanzibar itabaki kuwa ya Zanzibar. Kwa hiyo nasema ndugu zangu, sisi tuna mambo mengi kwenda kuwafanyia wenye elimu. Nimesema na nawaambia watu wa Donge na Utumbani kwamba chini ya utawala wa Maalim Seif elimu itakuwa bure kweli. Utanunua penseli, utanunua buku, unanunua kitabu cha kusomea, unanunua kompas. Gharama zote hizo zitabebwa na serikali. Mwanao atasoma mpaka mwisho wa uwezo wake, mwisho mpaka mwisho nini wa uwezo wake. Hakuna suala la mikopo, hakuna nini suala la mikopo. Hapana, hapana mikopo. Leo vijana wamechukua mikopo, wakimaliza madeni miaka 15 mtu hajamaliza kuyalipa, hana raha. Serikali yangu nasema kwanza, tukiingia madarakani, haya madeni yote haya tunayafuta, sawa sawa, yote haya tunayafuta, na kuanzia hapo ukitaka kuendelea chuo kikuu, wataka digrii ya kwanza, wataka digrii ya pili, mpaka PhD, mpaka mwisho wa uwezo wako. Sawa sawa. Serikali ndio dhamana, kwa sababu serikali inakusanya kodi kutoka kwenu. Hizi kodi zitumike kwa kuwatumikia nyie wananchi. Leo kodi mnalipa, hamlipi kodi nyingi, tena mnabanwa kweli kweli. Kuna TRA, kuna ZRB wanaofuata mpaka kwenye vyumba vyenu wanataka pesa, lakini pesa zitakwenda wapi? Hizo pesa zitakwenda wapi? Mnaziona nyie? Mnaziona? Basi jiulizeni. Kwa hivyo, kwa ufupi, ni serikali ya kuleta neema. Sawa sawa, nimesema na nasema tena, mradi wa bandari ya Zanzibar, mradi wa uwanja wa ndege wa Zanzibar, hiyo miwili tu itatoa ajira kwa vijana zaidi vijana 200,000 watapata huko tu, na watakaopenda kufanya biashara watafanya biashara kwa msaada wa serikali kwa kila aina. Mikopo mtapata sawa sawa, elimu mtapewa sawa sawa, ili mfanye biashara, kwa sababu Wazanzibari duniani wanajulikana kwamba ni wafanyabiashara wa kuzaliwa. Zanzibari lazima asomeshwe kwa mfanyabiashara, akili yake moja kwa moja inampeleka kwa nini? Kwa mfanyabiashara. Kwa hiyo nafasi wanaokwenda kwenye kilimo watakwenda, maisha yake kama mazuri kwa mfanyakazi wa serikali, ufugaji hivyo na kila sekta.
Kama nilivyosema, inshallah namaliza na yangu, hakuna kijana Zanzibar ambaye atakuwa hana kazi. Sawa sawa, hakuna, hakuna. Mtaweza kuoa, wanawake wataweza kuolewa, sawa sawa. Tena wanaume ukitaka mmoja, ukitaka wawili, ukitaka watatu, alimradi ongeze wanne, wasizidi wanne, wasizidi nini? Wanne. Nimewaambia kwa kwamba kutakuwa na posho za uzazi. Mtoto mmoja posho lake linajulikana, watoto wawili posho lake linaongezeka, sawa sawa, mapacha watatu posho kubwa zaidi, sawa sawa, ili kuhakikishia kwamba mnazaa tu, sawa sawa, nini mnazaa, kwa sababu tuko ngapi? Tuko 1,500,000. Basi tuongezeke kidogo, au sio? Tuongezeke kidogo, au sio? Nasema waheshimiwa, kwamba kwa sababu CCM wanajua kwenye uchaguzi huu ndugu yangu Dr. Hussein hana nafasi. Kwa hivyo serikali nzima ya muungano imehamia hapa kuhakikisha kwamba Hussein anachaguliwa, kuhakikisha kwamba Hussein anatangazwa kuwa rais. Majeshi wameletwa, kweli uongo? Pemba nadhani kuna vita, magari yawawasha washa, magari ya doria, vifaru, tena kwa kuwa hana akili
anapitisha barabarani hadi kuwatisha watu.
Hawajui kwamba watu sasa hivi washakufa wadudu, sawa sawa, na wao kwa upumbavu wao ndio wafanya watu wa wadudu,
Sababu kila siku anapitisha mambo yale.
Kwa mtu jambo la kawaida tu hivi, au sio? Jambo la kawaida. Hapa
wameleta maafisa.
Kuna mmoja
anaitwa Ezron Mkumbie.
Ezron Mkumbie, huyu ndio alikuwa kamanda kule Rufiji kwa kuua watu,
Na mlishuhudia
mpaka viporo vya maiti vinaongozwa Dar es Salaam na mpaka Zanzibar, Kibiti kule. Basi huyu bwana Mpambie ndio alikuwa kamanda kule. CDF mkuu wa majeshi kamleta Zanzibar kwa kazi maalum, sawa sawa. Tena huyu yeye mwenyewe hajiamini, kila siku analala nyumba nyingine, kila siku analala nini nyumba nyingine, mara Chukwani, mara Mtoni, mara Dunga, kwa sababu ana nia mbaya, sawa sawa. Anaye mwenzake wa usalama wa taifa mwenyewe kalalamika sana kwamba namfitinisha na watu. Kwa hivyo kaniomba zamani, tusinitaje tena jamani, tusinitaje tena. Sawa sawa. Sasa hawa wameshindwa pamoja na majeshi, lakini tunawaambia jeshi zima liletwe Zanzibar. SOU wote waletwe Zanzibar, makamanda wote waletwe wapi? Zanzibar. Lakini mara hii, mara hii, mara hii, mara hii, tuue sote au mtatupa serikali yetu.
Tayari kutuua, lakini mara hii mbichi na mbovu itajulikana. Mbovu na mbichi itajulikana. Tume inatumika kusaidia CCM. Wamefanya mambo mengi hadi leo wanaita mimi ya kusema tu kwamba tarehe 27 watu wakapiga kura. Mbona Majaliwa, Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Tanzania, mtu wa tatu kwa uongozi wa Tanzania, Pemba yupo kambini, anasema hadharani
kwamba 2095
walishinda, hatukuwapa.
2000
wameshinda, hatukumpa. 2005 ameshinda, hatukumpa.
2010
ameshinda, hatukumpa. 2015 mnajua wenyewe kwamba kashinda vizuri, hatukumpa. Sasa mwaka huu hatumpi. Waziri mkuu huyo wa nchi, si utetezi huo.
Maana nini?
Kwamba atashinda huyu, lakini hatumpi.
Ndio maana yake
anaosema, anawaambia watu wa Pemba na Unguja kwamba Seif atashinda, hatumwapishi. Lengo lake labda ni kuwavunja moyo watu, au sio? Lengo lake ni kuwavunja watu moyo. Jamani, maneno yake hayo yanavunja moyo nyie, yanavunja moyo nyie. Mwambieni Majaliwa ya guju. Leo zama watu wabaya wanatoka mtu bara anakuja kuta fitna Zanzibar, kutugawa Zanzibari, kaja kutugawa Zanzibari leo. Wewe kule kwako hutakiwi, kwake kule Ruangwa hatakiwi. Matokeo nini? Wapinzani wote waliojaza fomu za ubunge katika jimbo la Majaliwa walikuwa akijulikana tu anakamatwa, anapigwa, anateswa ili bwana mkubwa apite bila ya kupingwa. Wala hana haya Majaliwa, hana haya kabisa. Kwa hivyo unasema kwamba hamuniapishi. Wewe nani wewe? Wewe Majaliwa nani wewe? Nani wewe? Wewe takataka tu basi. Takataka. Uje kuamulie Zanzibar, uje kuamulie Zanzibar. Hayo ni ya juzi na jana, hayo ni ya juzi. Najua tarehe 29 inshallah naapishwa na nitakualika uhudhurie kueleza. Vijana nasema ushindi wetu uko tarehe 27. Ushindi wetu kwa wapi? Tarehe 27. Usitishwe, wanatoa vifaru hawa, sawa sawa. Na information Askari wenyewe wametuambia, tena askari wa vikosi, askari polisi wametuambia kwamba washaambiwa wao watapewa kura ambazo tayari zitatiwa tiki na kuchagua Hussein Mwinyi. Wakienda kwenye kituo watapewa karatasi nyingine ile wetie mfukoni, watumbukize ile ambayo itakuwa tiki, na wakirudi kambini kwao wataambiwa ile uliokuwa kituoni tupe. Wakishapewa, kuna vijana wametengwa na hizo wazitiki kwa Hussein Mwinyi. Hawa waandalizi wanadhani ndio njia ya kushinda. Haina huruma, haina utu, haina ungwana. Wamechukua watu wawili ndogo hapa, mashehe wako miaka 7 sasa wako gerezani. Miaka mingapi? 7. Sasa najiuliza, kama wanakosa, kwa nini hawapelekwi mahakamani wakahukumiwa? Hakuna. Lakini la pili niulize, kwa nini wakapelekwa bara wakati Zanzibar kuna mahakama na katiba zote mbili, katiba ya Muungano na katiba ya Zanzibar zinasema mahakama ya Jamhuri ya Muungano na mahakama ya Zanzibar ziko sawa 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 sawa. Kwa hivyo kama kosa ni la High Court, mahakama kuu Zanzibar kwa High Court, kwa nini mkapeleka bara ili wakateswe kule, wakadhalilishwe kule? Lakini nawaambieni wananchi, inshallah naapishwa tarehe 29, tarehe 31 nachukua ndege na kwenda mwenyewe kuwachukua kule.
Maalim Seif tena, Maalim Seif tena.
Sasa naniuliza, umeitwa maadili, umeitwa tume. Sasa sikilizeni basi, mimi asubuhi leo niwapelekea barua kuambia mimi leo na mkutano wangu Tumbatu Mwanda, siwezi kuuvunja, tafuteni siku yoyote nyingine muniite. Sawa sawa. Walipofuatiliwa kwa kupigiwa simu wakasema, mwacheni mzee ende na shughuli zake, lakini waje afisa anayeshughulikia uchaguzi Muhene na mwanasheria mkuu wa chama ndugu Omar Said Shaban na Isa Kheir wamekwenda, hao wengine wamerudi. Sasa ati kamati ya maadili mpaka muda huu wamejifungia, hawajatoa maamuzi bado. Sawa sawa, basi tusubiri hayo maamuzi. Sawa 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 sawa, mheshimiwa. Lakini kubwa, tarehe 27 jitokeze nyote, tuulizane nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, mkapige kura tarehe 27, na kama itakuwepo tarehe 28 vile vile mrudi tena kupiga kura. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Kama tayari, mkono juu.